Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tumekutana kwa zote kwenye mitandao ya kijamii. Naona maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwenye peji ya Instagram kwake Marioo, baada ya Marioo kuwa ameposti picha akiwa na mpenzi wake Paula, lakini akiwaambia watu jamani, wale ambao wamesema kwamba tunaachana lini, mara mnatuongelea tutaachana tu, kasikilizeni wimbo wangu ambao nimeimba na Alikiba, ndio mtajua kwamba mimi si wa kuachana leo na mwanamke wangu. Mtasubiri sana, sisi tumeshapendana na Paula kashafika mwisho. Na Paula anakwambia yeye huyu ndo mwanaume wake wa kwanza, ndo mwanaume wake wa mwisho kabisa, yani hatakuja tena kusema anaachana na huyu mwanaume aweze kwenda kwa mwanaume mwingine tena. Yani maana yake alivyotoka kwa Rayvanny akaja kwa Marioo, basi Marioo ndo atakuwa wa mwisho kabisa. Sasa baada ya kusema hivyo Marioo na Watanzania wamekuwa ni wengi kweli kweli, wanamwambia kwamba mzee, kama Harmonize anasifiwa kwa kutoa pesa, hii familia ilimshinda. Kama Rayvanny pia anasifika kuonekana anajua kukea, lakini familia ilimshinda. Wewe ni nani Marioo mpaka uje aanze kuturushia maneno sisi kwamba oh, mara tulikwambia kwamba mtaachana, hamtakuja kuachana. Wanamwambia kwamba ni swala la muda tu, ipo siku utakuja kujuta na utatuomba msamaha, wakati huo sisi tutakuwa hatuna time na wewe tena. Huyu hapa anamwambia kwamba hakuna, sisi hatujasema mwachane. Ngoja nikae zangu kimya, maana anajua tu ipo siku utakuja kujuta na kuanza kulia kwenye mtandao wa kijamii ukiomba msaada. Najua una nyimbo za kujipoza ukipigwa kibuti. Jiandae tu kama Konde Boy. Harmonize amelia sana, ameandika mashairi mengi mno kuhusiana na hii familia. Na wewe zamu yako inakuja, kaa kwa kutulia tu. Anasema kuwa nao makini bro, maneno mengi pesa kidogo, muulize Konde Boy na kiliyomkuta ni nini. Ukipata hela natamani niwe kama ninyi. Wanasema kwamba beautiful things, mapenzi bana ni la kweli kweli. Paula enjoy mwaya, sisi tunaombea msiachane. Wasema hivi, kwani miezi 6 mmemaliza? Kama mmemaliza tunawapa mingine 6, mkimaliza nipo pale nimekaa, ni swala la muda tu. Wasema sema nini brother, fresh tu, kula tu, ila kumbuka tu kwenye hii miaka ndio Diamond Platnumz alitumia sana nguvu ya kutafuta yale makolabo ya kina P Square, ya kina KC, ya kina Iyanya, Mr Flavour, hata kina Nio na Omarion kule Marekani. Ndio maana mpaka sasa wanamwambia hana vocal, lakini Rodeo California kule yeye hatumdai. Alishafanya kila kitu na alishamaliza kazi zake zote. Na wewe ungejitafuta kwenye mziki kwanza, ukahakikisha unatengeneza wigo mkubwa wa fan base, lakini pia ukawa na makolabo ya nje makubwa, hapo tungekuaminia mzee baba. Wasema ambao tumesikitika kuona tukae kimya, muda utaongea wenyewe. Wasema muda si mrefu, vina muda basi mtakuja kuachana. Niko hapa, hii kapo naipa muda tu, lazima mtakuja kuachana. Wasema kwamba hawana majibu tena, wanahamia kwenye kasolo muda si mrefu. Tarehe 30 siku ya kuachana, amini usiamini. Nimesikia leo Wasafi FM wasema kwamba watu wanaumia kweli kweli, wanatamani mwachane, lakini Mungu kashawaandikia msiachane, watasubiri sana. Wasema bila muda basi mtaachana tu, ila ni swala la muda. Wanaotoa mapovu kweli, wana makasiriko baraa. Wanasema kwamba muda upo ila mtaachana tu. Wanasema kwamba we zombi sikutaji tena, yanawashinda ya kwao waonee na wanaona aibu maskini wa Mungu. Rayvanny kashindwa, wewe ni nani unajifanya sharukukani sio? Tuko hapa tutakuambia tu kweli. Wanasema kwamba mwezi kuachana, Mungu azidi kuwasimamia kwenye mahusiano yenu, tunasubiri ndoa bana. Jiandae kupangusa makalio kama mwenzio na utabaki kama ulivyozaliwa, utabaki huna chochote. Kama Rayvanny alishindwa, kama Harmonize alishindwa, wewe ni nani? Kwa hiyo mkawa mnapokezana kupanda hicho kitololi mpige picha. Hakikisha unashikilia Harmonize kaachiwa makende tu, kaonewa huruma, ila wewe utakuwa mpaka na hayo makende hutokuwa nayo, maana wanajua kufilisi mpaka basi. Sadio Mane mwenzio kwa dakika moja anapokea 200,000 kwa wiki, bilioni 2. Wewe unachezea midoli market na hiyo na huyo Paula wako wapuzi wewe. Sema kwamba Sisi tupo na wewe mpaka ubakizwe makalio tu, ufilisike kabisa, uishiwe kila kitu. Wanasema kwamba kila nikikumbuka neno kama waganga anajikuta sitaki kufuatilia mahusiano yenu. Wasema hatima ya mtu ni mikononi mwa Mungu tu. Bro, achana na maneno ya watu, we pambania penzi lako tu, hayo mengine wachie walimwengu waongee. Mwanaume wa kibongo sister, tulia tu. I don't wanna say anything. Sitaki kuongelea sana kuhusiana na mambo ya mahusiano, lakini ukweli ni kwamba wanawake wa kibongo wanatuvuruga sana. Wanasema raundi hii hainaga. Wanasema kwamba msichana mwongo sana huyu, ana wizi fulani hivi, ngumu sana kumuona kwa macho, lakini huyu dada, huyu binti ni mwizi. Wanasema kwamba hata msiachane kwanza, uendelee kuchunwa, ila ukizingua mama mkwe atakupiga ngumi, muuze Konde Boy. Wanasema hatukumbuki hata mtaachana lini. Wanasema kwamba jamani mtaachana tu, lakini wakati ukifika na kila kitu kitakuwa wazi. Wanasema kwamba hakupendi huyu mtoto, mahusiano bora, hakuna mahusiano hapa. Wanasema kwamba Marioo, mimi nakupenda sana, huyu binti hamtodumu. Yanawashinda ya kwao, wanazidi kuonea wivu ninyi. Anasema kwamba haitofika wiki mtakuwa mmeshaachana. Haya mapenzi sisi tunajua. Wanasema kwamba utakapoishiwa pesa tu tayari huyu binti atakuacha, ndo ilivyo. Wanasema kweli moe sasa, kama kweli unampenda, maana mnasemaga tu hivyo, lakini kuoana inakuwa ni kipengele. Kama kweli unampenda huyu binti, basi mimi nakuomba umuoe. Maana anaonekana yeye mwenyewe anatamani kuwa na wewe muda wote, anatamani kuolewa na wewe muda wote. Mambo ni mengi kweli na wakati ni mchache. Sio kwamba mimi nimempenda tu Paula, siku hizi ni kama vile anaonyesha jinsi gani anakupenda, lakini mapenzi ya mtandao jamani yapunguzeni, maana mnakoelekea mtakuja kujuta baadaye na kusema kwamba tungejua tusingefanya huu upuzi wa kuwa tunaanika penzi letu kwenye mitandao ya kijamii, maana wenye husda ni wengi sana kwenye mitandao ya kijamii na wanaombeaga mabaya wenzao waweze kuachana. Kwa hiyo naomba mjitahidi sana msiweke mambo yenu kwenye mitandao ya kijamii, baadaye mkaja kujuta kwa nini mlifanya hivyo. Kuweni makini sana na watu wa mitandao, watawapoteza kwelikweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sio maoni gani uko hapo chini sio, lakini kama mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa na kutoa zote sisi tupita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe na kama kingono unagusa mara moja kwa taarifa na updates za kutosha zaidi.